Naam, karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayoitwa
Damu ya Shetani.
Mtunzi ni Hans Wamoyo na sauti inahusika katika kukuletea simulizi hii ni Hans Wamoyo mwenyewe. Karibu katika sehemu ya tatu. Mwalimu akiwa bado ana haha na tapatapa na kujiuliza huyu mtoto kaingiaje humu ndani. Maskini mwalimu hajui afanye kitu gani. Na katika wakati huo mtoto Debora alichukua kisu, kisu ambacho alinyosha tu mkono wake kikaja katika mikono yake. Kisu chote kilikuwa kina rangi nyekundu, tena kilikuwa na damu inayomiminika.
Damu ya Shetani.
Ndipo ambapo aliamua kumsogelea taratibu yule mwalimu akiwa bado amelala, haelewi afanye nini mwalimu, bila huruma yoyote wala bila kusitasita. Mtoto mdogo, mtoto Debora alinyenyua kisu moja kwa moja na kukizamisha katika upande wa kifua kwa kuume kwa mwalimu huyo. Mwalimu alikata roho pale pale na mwisho wa mwalimu ukawa ni hapo. Kesho yake asubuhi, wanafunzi wakiwa wapo darasani, mwalimu mkuu aliingia na kuwauliza, mna kipindi gani sasa hivi? Wakasema, tuna kipindi cha mwalimu Sagi. Mwalimu akauliza, mwalimu Sagi yuko wapi? Wakasema watoto hawajui, hatujui mwalimu Sagi yuko wapi. Ndipo alipomwagiza Monta akamwambia, nenda kwa mwalimu Sagi kamuite. Mwalimu Sagi hakuwa anaishi mbali na mazingira ya shule, alikuwa anakaa kota za walimu. Ndipo Monta alienda moja kwa moja akafika katika mlango wa mwalimu. Alipojaribu kusukuma, mlango ulikuwa ni mgumu. Akajaribu tena, mlango ulikuwa ni mgumu. Akatoka na kurudisha taarifa kwa mwalimu mkuu, akamwambia, mwalimu, nimesukuma mlango lakini mlango wa mwalimu Sagi haufunguki. Mwalimu mkuu akachukua na baadhi ya walimu wakaenda moja kwa moja hadi katika mlango wa mwalimu, wakasukuma kwa nguvu, wakaamua kusukuma kwa nguvu, wakaukanyaga ule mlango ukafunguka. Cha ajabu na cha kustaajabisha na maajabu ya Musa, walimkuta mwalimu Sagi akiwa amefariki.
Damu ya Shetani.
Damu zimemtoka kifuani, hakuna alama yoyote ya kisu, ila mdomoni kunaonyeshwa kuna damu nyingi sana imetoka. Mwalimu mkuu aliamua kuchukua jukumu la kuwapigia polisi. Polisi wakaja na madaktari wao, wakaja kufanya tiba na kupima mwalimu kafa na nini. Madaktari walijitahidi sana kupima, walipima vipimo vya aina vyote, magonjwa aina zote, aina zote za uuaji, lakini hakupata alama yoyote. Je, kafa na nini? Polisi kwa sababu walikosa ushahidi, waliamua kuruhusu mwalimu mkuu waweze kumchukua mtu huyo na kumzika.
Damu ya Shetani.
La mgambo likilia, basi kuna jambo. Ndipo ilivyokuwa hata katika shule hiyo. Wanafunzi wote walikusanyika kwa pamoja na wanakijiji walikuwepo. Ndipo walipoamua kutangaza rasmi msiba na maziko ya mwalimu Sagi. Kesho yake asubuhi, walimu pamoja na wanafunzi na wanakijiji kwa ujumla walishirikiana pamoja kukusanyika pale shuleni. Walipokusanyika mbele palionekana pana mchungaji ambaye bila shaka huyu mchungaji ndo aliyekuwa anaongoza mazishi. Mchungaji alipoanza kusoma maandiko matakatifu, cha kustaajabisha, mtoto Debora alionekana Akiwa anaongea na watu, lakini anaongea peke yake. Wanafunzi wenzake walibaki kumshangaa, anaongea na mtu gani?
Damu ya shetani.
Debora alisikika tu akisema,
Jamani, naombeni mniache tena, naomba mniache, naomba mniache niishi kama binadamu wa kawaida. Kwani mimi nimewakosea nini? Kwa nini mimi nifanye niwe muuaji wa kila siku? Naomba mniache.
Damu ya shetani.
Lakini sauti upande wa pili ilikuwa ikimwambia Debora,
Kimbia, ondoka hapo, utaaibika, utaumbuka. Kimbia mtoto wetu, ondoka hapo.
Debora akasema,
Naomba mniache jamani, naombeni mniache. Kwani mimi nimewafanya nini? Kwani mimi nimewakosea kitu gani? Kama ni makosa ni ya kwangu, basi naomba huu mzigo mnitoe. Naomba niishi kama binadamu wa kawaida. Napenda wenzangu wanavyoishi, napenda wenzangu wanavyosali, sipendi kuwa muuaji. Naomba mniache, naomba jamani mniache kama nilivyo.
Kipindi Debora akiendelea kupiga kelele, watu wote waligeuka na kuanza kumshangaa Debora. Kwani Debora akapatwa na nini? Watu wote waligeuka, umati mzima msibani, hata wazazi wake pia walikuwepo. Walishangaa kumuona mtoto wao akiwa katika hali ile. Walipoulizwa huyu mtoto ana matatizo gani, wakasema la hasha, hatujui na hatuwezi kujua, hakijawahi mtokea kitu kama hicho mwanetu toka tumzae. Ndipo Debora alipoanza kukimbia, anakimbia kupenya kutoka kwa wanafunzi wenzake, anakimbia akiona mabadiliko katika mwili wake yameshaanza. Ghafla Debora wakati anakimbia, watu walishangaa kumwona Debora kainama kaanza kukimbilia miguu minne, yaani akitumia mikono yake na miguu yake. Kila mtu alistaajabu ya Musa, na hapo watu wote walisimama kumshangaa.
Damu ya shetani.
Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu Damu ya Shetani. Karibu.